Hali ama usipotilia maanani ama usipo, what do you call it, tia bidii kwa hicho unasema utafanya. Kwa mfano wengine wanakaga wakisema nitaweka biashara, nitaweka biashara, nitaweka biashara, siku zinaenda zinarudi. Wengine wanasema nitaacha kazi nianze hivi, yaani unapata mwaka imeinama ingine na ingine. We listen to this, nimekuja kujua ya kwamba usipobadilisha hali, hali haiwezi kubadilisha. Ni kama vile siku nyingine nilikuwa nazungumza tu nikamwambia ya kwamba dunia hakuna vile wewe unaweza badilisha dunia, nini dunia inaweza kubadilisha isipokuwa wewe ukuje badilisha nini dunia, sababu wewe ni wewe mpya kwa hii dunia na ni wewe unataka, na ndivyo unaona sometimes una demand kitu kwa mtu sababu yeye hayuko huko, wewe ni wewe uko na hiyo maono, ni wewe uko na hizo ndoto. What am I trying to say? Work kwa hizo ndoto uko nazo, you have to push, you have to work for it. Sijui kama unanielewa vile najaribu kusema. Ni kama uanze kusema oh, nchi ilinichukia, dunia ilinichukia, sijui nini. Sasa hizo tu iwe na ujue hauwezi ibadilisha vile ilivyo. Si umekuja juzi by the way, na nchi ilikuwa kwa wale walizaliwa 1916 anga sijui sansa anga sijui nini, si bado walipata nchi ikiwa na wewe ni nani umekuja juzi juzi, watu wa 19 sijui nini, then unataka ati nchi kubali aje? Wewe ni wewe mgeni wa hiyo, wewe ni kitu ni kama vile mtoto anakuja kwako, then amekupata, unajua mengi kumuliko. Surely yeye ni yeye anataka anafaa kutuonyesha nini hiki amekuja nacho kipi hatujui. That way life inakuanga. Wewe ni wewe umekuja kuwa mpya, hebu tutaka kutuelezea ni nini hii? My friend, hiyo ni kitu sijui hata kwa vitabu sijapitana nao wakati wote nimesoma. Hiyo ni kitu ni kwa sababu kuna msemo inasema kuishi kwingi kujua mengi, na hatutawahi kosa kujua ile life tunaishi kwa kusoma each and every day. Eh? Yale mambo tunapitana nayo kila siku inatufanya tuzidi kusoma day by day, na ni lazima ukae ukiwa makini, ukae ukijua ni watu wagani wanapitana na wao, ni watu wa kukufanya uende kiwango hicho kingine ama ni wa kurudisha step ingine nyuma. Kuna siku nilikuwa na wakufundisha hapa siku ingine about time management na baada ya kuwafanyisha hiyo watu wengi wamebadilika sana, sababu tulikuja kuona ya kwamba miaka 30 peke yake ndio unafaa uwe concentrated na shughuli zako. Kama hujauti wewe ndio utafute time management kwa hizi video zangu, utaiona mahali pale. Hii miaka inaweza kubadilishia maisha yako yote ama inaweza kuharibia maisha yako yote kwa njia hii company. Aya, jana tukizungumza na rafiki yangu, kuna siku tulikuja kurealize alikuwa anahitaji kitu hata ni nini? Oh, ni mimi nilikuwa nahitaji kitu kilikuwa kimenitesa sana, na baada ya kwenda kwa rafiki yako nikamwambia mimi hiki kitu sipati, nimejaribu kutafuta na ule ananileteaga ananitesaga kibei na nini sijui nini, sababu nisingeenda kununua pahali pengine sababu ya bei. Akaniambia ha, wacha nipigie mtu fulani tuone kama atakubali hiyo bei ya. Kumbe yule mtu anapigia ni rafiki yangu na sikuwa najua. What am I trying to say? Mambo nyingi ni njia tunakuaga tumekosa kujua mahali njia iko. Mambo mazuri iko mbele yetu, maybe hata iko na jirani yako, maybe hata iko na rafiki yako, maybe hata iko na sijui kama nitaeleweka leo hii. Wacha elio yako ama akili zako zikuage zikitaka kujua kitu mpya na kusikiza wengine. Siri ya maisha hii hawezi epukana nayo, whether you like it or not. Maybe useme hautaki maendeleo, unataka kukaa tu hivyo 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 tu, but if you want to learn something new, you have to listen, you have to ask so that you can know. My friend, nilistuka sababu ya zile pesa nimetumia kutafuta hicho kitu, na yule mtu alikuja kunisaidia ni mtu tunaonanaga na yeye kila siku. Anyway, sitaki kuongea sana nisikuchokeshe, but before we end this Mtu alizaliwa ati akiwa na bahati. Hakuna mtu alizaliwa akiwa ati wase vile mnasemanga ati huyo ni lucky person. Mungu alitosha kutengeneza kwa nini sijui kama kuna na jina kutosheleshana hakuna, lakini alitoshelesha. Ni kama vile mvua ikinyesha inanyesha kwa maskini na kwa tajiri. Masaa tulipewa 24, masaa tulipewa 24. Akili kila mtu akaubiwa yake. Hebu niwaulize swali moja kabla niweze kufunga hii chapter. Mbona tunasemaga ati Kikuyu wanapenda pesa sana, na zote tunakuwaga tukitafuta hizo pesa, na zote percent kubwa tumebarikiwa pia na mabiashara. Mbona tunaegezeaga watu wa moja na hakuna siku wanakujaga wanaongezewa masaa extra? Do you know you can wanafanya the same business ama wanafanya the same thing, kitu moja hivi, lakini unapata mmoja ameenda. Wewe, can you try to use your own mind? Hizi ni akili tano ulipewa. Unafanya vizuri, ongea na vizuri na customer, tia bidii. Hata leo sijui kuna mahali nilikuwa nafunza kuhusu sijui hii ni karatasi nilikuwa nayo, ilikuwa inasema njia ya mvivu, ati njia ya mtu mvivu ni kama boma la miba. Ende usome Proverb 19, utaisoma vizuri, hii haionekani vizuri, si hapo nilikuwa nimeandika. Anyway, bye bye and have a nice time. Nimeona nimetumia, nilikuwa nataka kutumia dakika hizi 5, lakini nimeona nimetumia dakika 7, lakini haya, well, have a nice time. Zidini kunisubscribe, nizidi kuendelea tu kukua. Mwaka huu niko na tarajio la 2,000 subscribers. Niahidini muwe na wakati mzuri wa watu wangu. Bye bye and I love you. Kwa heri ya kuonana.